Vitambulisho, mchukue kura, tufukuze hii mtu aende nyumbani. Nataka munisaidie tumkaribishe kiongozi wetu, cousin wetu, Dr. Stephen Kalonzo wa Musyoka.
Ay, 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 ay. Subukia oye! Hapa ni Subukia kwa Koigi wa Wamwere, kwa Riggy G, kwa Methu. Asanteni, murega andu aitu, murega ringi. Hey, no mwĩũmĩrĩrie ona ciathira kara. Hey, no mwĩũmĩcie. Wakamba hapa ni wangapi? Nataka nione hapa kuna Wakamba wengi. Ndugu Riggy G, this will surprise you. Hebu nataka wale Wakamba wako hapa, inueni mikono tena. It's amazing. Kwa hivyo hapa mmechanganyika. Ndugu Riggy G, saidia hawa makazini wako. Wako kijiji inaitwa kwa Haji, wengine wako Kavengera, wengine wako kwa Ndonga. Si namna hiyo? Nyinyi mtashikilia ndugu Riggy G kabisa. Hapa hakuna Mkamba na Mkikuyu. Hapa ni familia. Hizi ni familia. Familia wapendane. Harambee! Tunataka tuone wale kusema Ruto one term, one term. Weka kidole, weka kidole, weka kidole, weka kidole wajue. Hapo tumefika Subukia kwa Mwenyezi Mungu. Weka vuvuzela chini kidogo, tuongee briefly. Vuvuzela na hata hiyo mapambo, ili watu wengine hapa hawajaona Kalonzo tangu azaliwe, sio? Anataka wanione live live. Weka mabango chini, weka mabango chini. CPA Kanyoro, hiyo yako chini kidogo, itarudi kwenda mbele. Tunataka Ruto aone kwamba Wakenya wameamua yeye lazima aende one term na atoroke na aende kabisa. Wangapi wanasema Ruto one term? Ruto one term. Harambee! Mimi pia kuna Wiper. Hii Wiper imemshikilia Kibaki wakati alikuwa kwa shida, si ni kweli? Hii Wiper imemshikilia ndugu yangu Riggy G wakati alikuwa anatolewa suruali kwa bunge na Ruto. Wiper ikasema haitawezekana. Mtaona viongozi hapa wakiongozwa na Senator Wambua na Mheshimiwa Robert Mbui, wale ambao ingawaji viongozi wa mlima waliona ndugu yao akichinjwa kama mamba, wao wakamkimbia, lakini Wiper ikasema Wamunyoro na watu wa mlima tutasimama pamoja vile tulisimama na Kibaki, na walifanya vizuri, walifanya vizuri. Kwa hivyo nikisema Wiper, mnajua ni wakati wa kukomboa nchi. Sema komboa nchi. Wiper! Wiper! Wangapi wako tayari kukomboa nchi kutoka kwa Ruto? Yaani Wakenya wanataka nchi yao kutoka kwa minyororo ya serikali ya William Ruto ambaye hata heshima duniani ameharibu. Sasa anapeana passport za Kenya kwa wahuni kutoka Sudan ambao wanatafutwa kwa mauaji ya halaiki, alafu anapatia passport ya Kenya. Ndugu huyu, ndugu JB atawaeleza, in 1998 wakati lilipigwa na bomu ili Nairobi, wakati ubalozi wa Marekani ulipigwa bomu, ni kwa sababu wahuni walikuwa wanabeba passport za Kenya. Sasa Ruto anarudia hiyo tabia. Sisi hatutakubali, hatutakubali nchi ipigwe kamunara. Nchi ni wa Kenya. Vile Dedan Kimathi na wenzake walitetea uhuru, ndivyo hivyo vijana wa Gen Z walimwaga damu. Tunasema Ruto, hautaruhusiwa kuweka vijana kwa mabuti tena, hautaruhusiwa kuua vijana kiholela. Hakuna nchi ambayo inamulikwa na dunia nzima kuliko Kenya saa hii. Na mimi nawahakikishieni tuko pamoja na nyinyi. Wangapi wanasema tushikamane na Wamunyoro na wenzetu hapa? Wangapi wanasema watashikilia Wamunyoro kabisa kabisa?